Na mtazamaji wa Simamia TV, karibu wakati mwingine tena, kipindi ni Mjadala. Mimi ni Mwafrika, mtangazaji wako na mwongozaji wa kipindi, nikiwa sambamba kabisa na mchambuzi wetu katika kipindi cha Mjadala, si mwingine ni Uncle G, mchambuzi katika vipindi mbalimbali. Lakini leo hii kwenye Mjadala kama kawaida anaenda kudadavua mambo ambayo anaenda kuzungumza, na mada ni inahusiana, je, ni sahihi kwa mwandishi wa habari kuwa mwandishi lakini kujihusisha na siasa? Kuna usahihi wowote? Uncle G, mambo vipi
Niko fresh kabisa.
bwana? Swali letu nadhani umeelewa hapa. Kuna usahihi gani ya mwandishi wa habari, yani uwe mwandishi wa habari alafu ujihusishe na siasa moja kwa moja, yani upo chama fulani na unafanya matukio hayo yote, ni sahihi?
Mm. Sio sahihi.
Kwa nini?
Sio sahihi kwa sababu unapokuwa una interest na chama fulani cha siasa, ina maana hata unapokuwa labda ukifanya kazi, unajua sisi waandishi wa habari ni watu wa jamii, kwa maana kwamba tuko katikati, tuko upande wa wananchi, tuko upande wa serikali.
Mm.
Sasa inapotokea unaingia katika chama, aidha kipo madarakani au hakipo madarakani, inachomaanisha kwamba tayari una mapenzi na kile chama. Unapokuwa na mapenzi na kile chama, ina maana kwamba utafanya kazi kwa interest za kile chama.
Mm.
Ina maana hata kama chama kinakosea, wewe utaandika kwa kukipaka mafuta kwa mgongo wa chupa.
Mm.
Yaani utauaminisha umma kwamba wanafanya vizuri hata kama wanaharibu, kwa sababu na maslahi kwanza na hicho chama.
Mm.
Na siku zote kama mtu anapambania maslahi ya kitu fulani, hawezi kukubali kuonesha picha halisi ya kile anachokiamini, kwa sababu atakuwa anakiharibia brand, na mwisho wa siku anaamini labda pengine atakiharibia chama chake.
Mm.
Kwa hiyo kwa namna kama hiyo, mwandishi anapokuwa katika chama fulani anashiriki kwenye siasa moja kwa moja, kinachotokea ni kwamba hawezi kuwa mwadilifu, hususan katika kuandika na kubalansi habari zake kutoka upande mmoja na kwenda upande mwingine, kwa sababu atakuwa anafanya kazi kwa interest za hicho chama ambacho yeye ana mapenzi nacho.
Mm. Kumekuwa na wimbi kubwa la waandishi wa habari wakongwe na wengine wachanga wakiwa wanajihusisha na wanatoka hadharani kwenye media wapi bila kuogopa, wanagombea nafasi mbalimbali kwenye chama na sehemu zingine.
Mm. Hata kugombea. Mm.
Hii inaleta picha gani? Kwa sababu watu wakimwangalia mwandishi wa habari wanaona ni mtu ambaye kimbilio la wote, kimbilio la ni daraja, tunasema daraja kati ya viongozi na wananchi, yani ni mtu wa kati ambaye hawi upande wowote.
Mm. Mm. Mtu kati yupo.
Sasa huoni kama hii inaweza ikaleta kuto kuaminiwa kwa baadhi ya waandishi wa habari au kupunguza ile heshima ya neno ama kazi ya kihabari?
Ni sawa unachokisema, uko sahihi kabisa. Nilisema kwamba mtu mwandishi anapokuwa na interest na chama chake, yani hatozingatia zile ethics za uandishi wa habari.
Mm.
Sijui umenielewa? Ina maana yeye atakachokifanya ni kwamba hata anapokuta labda chama chake kimeharibu, anachokifanya yeye yani ni kama nyumba imepata nini tuseme, imepata crack, baada imepata ufa, wewe unaenda unapaka rangi, unaamini kwamba ile nyumba umeweka sawa.
Mm, ufa. Mm. Mm.
Umenielewa? Huyu hawezi kuandika habari za kweli na uhakika.
Mm.
Na ndio maana ukifuatilia hawa watu na bado hataaminiwa.
Hata akiandika za kweli bado watu waaminiwa. Mm.
Lakini ukija kufuatilia historia ya waandishi ambao wako kwenye vyama vya siasa na wanashiriki siasa moja kwa moja, aidha wana kadi, mara nyingi tuseme wana kadi kwa sababu ni wanachama.
Mm. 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 Wanachama direct. Mm.
Ukifuatilia habari zao pia zimekosa test ya habari.
Mm.
Tunaitaga mara nyingi wanaandika taarifa.
Mm.
Na mara nyingi kuja kuangalia kwa mfano katika taifa letu, si rahisi sana kukuta mwandishi wa habari akiwa kwenye vyama vya upinzani. Sio rahisi sana. Lakini waandishi walio wengi wamejiunga kwenye chama ambacho kinatawala nchi kwa sasa.
Mm. Mm.
Sio, umenielewa? Na tumeshuhudia, tunawajua Kwa sababu wamekuwa wakijitokeza na kugombea nafasi mbalimbali, lakini pia tunaona wakivaa mavazi ya chama husika, tunaona wakiposti posti za husika, na pia kuna mijadala ambayo wanakaa katika labda magrupu mbalimbali, platform mbalimbali, wakionyesha yani yale mapenzi yao katika kile chama ambacho wanakitumikia. Kwa tunapokuja pia katika taarifa zao, asilimia kubwa unakuta ni taarifa, wanaandika taarifa, sio habari.
Ni bango.
Ehe, wanaandika taarifa, sio habari. Na watu wa aina hii mara nyingi utakuta hata habari zao mara nyingi wanatembea na viongozi. Wanatembea na viongozi.
Lakini sio kwamba wote wanaotembea na viongozi wapo kwenye mlengo mmoja.
Sina maana hiyo, sina maana hiyo, sina maana hiyo, kwa sababu tuna waandishi wengi tu ambao wanatembea na viongozi, na sisi kuna mara kadhaa ambayo unakuta kiongozi anakwambia bwana, tuna jambo letu moja mbili tatu, twende. Sasa sisi tunaenda kuandika kile cha ukweli na uhakika kinachofanyika kwa uhalisia, na dunia yote inaona na walioko pale eneo la tukio wanaona, kwa sababu kuna baadhi ya waandishi wa habari unakuta kwamba kwa sababu fulani ni wa chama changu ameongea hiki, nitakata kwa sababu nitakapoongea itatengeneza image mbaya kwa chama changu. Sio, umeshanielewa? Kwa hii ni mbaya zaidi. Hii ni mbaya zaidi kwa sababu mwandishi huyu ataandika, yani naweza nikasema ni wale ma public relation, yani wa chama.
PR.
Yani huyu ni public, moja kwa moja tunaweza tukamtoa kwenye kundi la waandishi tunamweka kwenye ma public relation.
Nini kifanyike sasa kwa waandishi? Maana tunaona heshima yetu kidogo pia inaenda kama inashuka hivi, kwa sababu ukiangalia kila mtu amekuwa mwandishi wa habari baada ya kuona kumbe ni simple hivi. Yaani watu wengi wanaona haina haja kuingia darasani.
Okay. Mimi naweza nikashauri. Kwanza kabisa ni shauri kwa mwandishi mwenyewe.
Kabla hujaenda kwenye kushauri, waandishi wengi tuliokuwa nao wengi wanapenda simple simple, kazi simple, rahisi za kihabari, hawatumii sana akili.
Yeah, hatumia ndio maana nilisema
Labda ndio maana watu wengi wanaingia ambao from nowhere mtu hajasoma anaingia, kwa sababu anaona situmii akili nyingi, situmii maarifa, ni mwendo wa kubandika, kubandua, kuweka tu vitu vinakuwepo.
Ndio maana utakuta walio wengi wanaandika taarifa, sio habari. Yaani hata kiongozi akitamka tamko fulani, wao wanachukua kile kipande na kukipachika pale, imeisha. Yaani hata kufanya labda narration ya kile kitu wengine hawawezi. Kwa tunapokuja kwenye swala zima la siasa, siasa huwezi kuikwepa, of course, tunaelewa. Na mwandishi mwenyewe sasa anapaswa katika nafsi yake, hata kama ana mapenzi na chama fulani, asiweze kuonesha na asiweke wazi. Japo mimi nilikuwa natamani waandishi wote wa habari tusingekuwa na vyama kutokana na kiapo tunachokula. Lakini kitu kingine ambacho naweza nikashauri ili kuweka usawa hapa ni vyombo vya habari husika. Kwa mfano kama sera ya Simamia TV. Sera ya Simamia TV haiajiri mtu kwamba aje kuonesha yeye ni wa chama fulani. Hapana. Inaajiri mtu kwa ajili ya kusimamia misingi ya habari, kuandika habari za ukweli na uhakika, lakini pia kuwa daraja kati ya jamii na serikali, serikali na jamii. Sasa kama chombo husika kinaweza kikawa kina mwandishi wa habari, by the way anatoka anaenda kugombea nafasi kwenye chama fulani, iwe ni chama tawala au chama cha upinzani, na bado inamuacha kuendelea kuwa staff wa chombo hicho. Mimi naona kuna mistake pia ambazo ziko kwenye vyombo vimeruhusu hiki kitu kwamba media house zinakuwa zimeweka uhuru zaidi kwa waandishi wao kushiriki kwenye siasa. Lakini kama vyombo vya habari ingeweka mfumo kwamba bwana, wewe ukishaonesha nia ni wa chama fulani na unagombea chama fulani, andika barua ya kuresign utoke kwenye chombo chetu, tutafute mtu mwingine akae hapa ambaye ni mwandishi wa habari, sio public relation wa chama fulani.
Sawa, mimi nikushukuru sana Uncle G kwa maelezo yako mazuri. Na mimi mtazamaji wa Simamia TV kuna kitu umekipata, lakini wewe unaweza kuweka maoni yako hapo chini pia. Unaonaje mwandishi wa habari kujihusisha direct, yani moja kwa moja na siasa?